Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kushukuru sana kwanza kwa katika mtiririko mzima kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo yatafanyika tarehe 25 duniani kote. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anashukuru sana kwa upendeleo na heshima kubwa ambayo mmeupa mkoa wa Dar es Salaam. Ungeweza haya maadhimisho mkapeleka sehemu yoyote ile, kuna mikoa mingi sana, lakini mkasema yafanyike Dar es Salaam kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa anashukuru sana kwa maamuzi hayo, na anasema muda wowote, hata mkiamua mfanye mfululizo miaka 5 6 Dar es Salaam tu, tuko tayari. Lakini sisi kama mkoa tunashukuru sana kwa hatua hii ya kuwahusisha wenzetu wanahabari. Wanahabari ni wadau muhimu sana. Tunataka taarifa zifike kwa jamii, taarifa sahihi. Lakini mara nyingi tumekuwa tukikosa fursa ya kuwahabarisha wanahabari kiasi cha kutosha. Tumekuwa tukiwaita tu kuripoti, kutoa taarifa muda mfupi, wakati mwingine hata content unakuwa haujawapa kiasi cha kutosha. Ila nadhani kwa utaratibu ambao mpango wa taifa wa malaria, kudhibiti malaria mmeuanzisha, sisi kama mkoa ni funzo. Tulianza kidogo kidogo kama mkoa, lakini sisi ni fundisho kwamba kumbe katika kila afua basi kuna umuhimu wa kukaa na wenzetu waandishi. Hata kama isiwe siku mbili tatu, lakini angalau siku moja tupitishane. Kwa kufanya hivyo, mimi naamini kabisa kwamba sio tu kwa mfano hili tunalolifanya kuelekea maadhimisho ya kitaifa, sio tu kwamba ni yanalenga maadhimisho, lakini pia yataacha bado maarifa fulani miongoni mwa wanahabari, kwamba baada ya hapo tutaendelea kuelimishana, watakuwa ni mabalozi wa kuendelea kuhamasisha utekelezaji na uzingatiaji wa zile afua ambazo wamezisema za kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Na nimejulisha kwamba kuna washiriki ambao ni wanahabari karibu 40. Na hawa ni sehemu tu. Dar es Salaam tumebahatika kuwa wanahabari wengi sana. Labda ilikuwa ni budget, lakini tungesema tupanue igo, nadhani ukumbi usingetosha. Wanahabari oye. Kwa hiyo sasa nishukuru nyinyi mmekuwa mkiripoti tu. Sasa leo naona kuna ambao bado wenye kamera, lakini na wengine wanahabari wengine wamekaa kama participants. Nimefurahi sana hiyo mix, huo utaratibu. Lakini niseme tu katika viwango vya maambukizi vya ugonjwa wa malaria yamepitishwa katika hiyo ajenda, na kwa bahati mkoa wa Dar es Salaam kuna jitihada nyingi sana zimefanyika, na kuna zile ambazo zimefanyika kwa effort, kwa jitihada za mkoa, lakini hatuwezi tukasahau jitihada kubwa au support kubwa ambayo tunaipata kutoka wizarani. Wizara ina wajibu na ina majukumu makubwa sana ya kuandaa miongozo. Tumekuwa tukipata miongozo yote haya maeneo yote ambayo wamesema, kwenye utambuzi, kwenye matibabu na kadhalika, miongozo yote imekuwa ikipatikana kwa wakati, na miongozo mingine kwenye udhibiti wa mazalia ya mbu na kadhalika, kila kitu tumekuwa tukipata. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ndugu Sasi, tufikishie salamu za mkoa wa Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali kwamba sisi tunashukuru sana kwamba always tumekuwa tukipata support ya miongozo. Kila ambacho tunakifanya basi tunakifanya kulingana na miongozo, kwa sababu hata ya mafunzo ambayo yamefanyika yamezingatia miongozo kwa wenzetu, kwamba kile ambacho kitapelekwa kwa waraji watumiaji ambao ni wananchi wa kawaida, basi kitawasaidia sana kujilinda wao wenyewe, lakini pili kuwalinda na watu wengine. Nishukuru katika sehemu ya mabadiliko ya tabia, ni swala ambalo linahitaji wadau wengi sana, na wengi tumekuwa tukisubiria mpaka tuugue, na wengi tumekuwa tukijitibu wenyewe ugonjwa wa malaria wakati kumbe sio ugonjwa wa malaria. Wengi tumekuwa tukitoa tafsiri ya homa, ukisikia kichwa kinauma, viungo kidogo unasikia maumivu, umechoka, tayari unajipa ugonjwa, kitu ambacho sio sahihi. Unasema mimi nina ugonjwa wangu, anakuambia malaria yangu naifahamu. Kuna watu wanasema malaria yangu mimi wanaanzia kichefuchefu. Malaria yangu ukiona kifua kinauma hapa, hiyo ndio inakuaga hivyo. Kwa wakati mwingine magonjwa yanabadilika, na kuna magonjwa ambayo unaweza wewe unavyojisikia yakafanana, dalili zikafanana. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana unapojisikia na mkatufikishie taarifa, whether wewe mwenyewe mwanahabari au kwa watu ambao tutawafikishia taarifa au jirani zako, pale ambako mtu anajisikia dalili tofauti na vile ambavyo amekuwa akijisikia kama kawaida, basi afike mapema sana kwenye kituo cha kutolea huduma. Atachukuliwa maelezo, atachukuliwa vipimo na itagundulika kwamba ni shida gani. Na wakati mwingine anasaidia sana kuliko kila homa kudhani kwamba ni malaria. Tunaelekea kwenye matumizi mabaya ya hata bidhaa za afya zinazohusiana na malaria.
Kumbe wakati mwingine inawezekana tu ni maambukizi tu ya kawaida ya virus ambayo baada ya muda yanaisha yenyewe, lakini wengine wanatumia dawa nyingi za malaria bila sababu za msingi. Kwa yale ambayo tumeyasema, nategemea sana nyie washiriki ambao ni wanahabari, tuanzie pale nyumbani, ili wakati tunatoa elimu, sasa tumewapa jukumu la kwenda kutoa elimu na kwenye taasisi zetu pia. Sio tunakuja nyumbani nakuta nyumba imezingirwa na nyasi, mazalia ya mbu, vifuu vimetuama maji, kule uani nyumbani kwako kuna matairi yamejaa maji, kuna mbu kila sehemu. Hiyo itakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi niseme, sitaki nirejee yale ambayo mmefundishwa, lakini kuna kila sababu ya kuzingatia yale ambayo tumefundishwa, lakini sio nyie tu, kwa maana mkafikishe kwenye jamii. Mimi binafsi kuna jambo moja ambalo pamoja na elimu, na sasa wale ambao wamepata elimu sana huwa wazingatii matumizi ya vyandarua. Unakuta kuna watu walifanya tafiti, sometimes kutotumia vyandarua mbali na kwamba unacho wala haiendani na level ya elimu. Wakati mwingine unaweza kukuta wale ambao kuanzia form 4, form 5 na 6, wakati mwingine unakuta mtu umetundika, hata wewe mwenyewe jitathmini tu kwamba unaweza kukuta kule nyumbani kuna chandarua kimewekewa dawa, lakini unaona ugumu sana kukitundika ule wakati wa kulala. Yaani unaona shida kweli. Kuna wengine wanakuwa na sababu mbalimbali. Wengine wanakuambia ni joto. Sasa upime faida ya kutumia chandarua au faida za kuepuka na au hasara za kusema kwamba situmii kwa sababu ya joto. Kuna wengine ambao wanasema kwamba nikitumia nahisi kwamba kama ndio sehemu ya sanda, niko kaburini. Kuna wengine anakuambia vina dawa ambazo zina athari kwenye afya ya uzazi, kitu ambacho si sahihi. Kwa sababu chochote ambacho kinafanyika huwa kinafanyiwa utafiti kwa muda mrefu. Kwa hiyo mkatusaidie kutufikisha hiyo taarifa kwamba haya ambayo yanasemwa hayana ukweli wowote, hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa majaribio. Kweli kuna maeneo inawezekana Dar es Salaam tukawa ni watumiaji wazuri ya vyandarua na ndio maana maambukizi yameshuka, lakini kuna maeneo nchi hii kwa kweli kuna imani ambazo inatakiwa tuwafikie wale ambao wanaamini hivyo na tuwaambie umuhimu wa kuzingatia zile afua za kupambana na ugonjwa wa malaria. Tumekuwa tukipata shida wakati wa kufikisha taarifa. Tuna kitu tunakiita imani potofu. Mimi sipendi sana kutumia neno imani potofu kwa sababu yule ambaye anaamini hawezi ukamgeuza asiamini kwa kumwambia hii ni imani potofu. Unatakiwa ukae naye chini, umueleweshe, ujiulize kwa nini wanaamini hivyo wanavyoamini. Lakini ukikaa naye unaweza ukapata njia sasa za kumpa elimu na yeye kubadilika. Ni mchakato kwa kweli. Kuna maeneo kwa taarifa za mwisho za malaria, hali ya malaria, maambukizo ya ugonjwa wa malaria kama unavyofahamu na kama mlivyopitishwa kwenye mada ni kubwa. Kuna maeneo nchi hii kuna hali ya maambukizi ya malaria zaidi ya asilimia kitaifa zaidi ya asilimia 11. Athari ya malaria ni kubwa sana, nafikiri imefundishwa. Kwa hiyo unapokuwa na zaidi ya katika kila watu 100 watu 11 wanaugua malaria, athari yake si kwamba kwa mtu binafsi ambaye anaugua malaria, lakini fikiria huyu anatumia fedha kiasi gani, na wakati mwingine atahitaji rufaa kutoka kwenye zahanati kwenda kituo cha afya, kwenda kwenye hospitali ya wilaya, na hata anaweza akafikishwa kwenye hospitali ya taifa. Sasa anapoteza muda, lakini fedha ambazo itakiwa azitumie kwa ajili ya shughuli nyingine za kujikimu anazitumia kwa ajili ya ugonjwa. Lakini hata serikali sasa inalazimika ipeleke fedha nyingi sana kwenye ununuzi wa dawa, vipimo, kitu ambacho kama tungezingatia afua za afya kinga za kujikinga na malaria hizi ambazo wamefundishwa na hizi ambazo tumewaomba mkazifikishe kwa jamii, tunaweza tukaepusha matumizi ya fedha nyingi kupeleka kwenye maeneo ambayo yanaweza yakatekelezwa kiufanisi kwa kuzingatia afya kinga. Kwa hiyo tuwaombe sana ndugu washiriki, tukazingatie, tukafikishe, na sio nyie, najua kuna wanahabari wengi wengine wakupata fursa ya kuhudhuria hapa, mkatusaidie sana kufikisha yale ambayo mmefundishwa. Lakini kikubwa kingine ni kwamba kuna implication ya ugharamiaji wa huduma. Ugharamiaji wa huduma hii ni kubwa sana. Na hili kwenye upande wa serikali tumekuwa tukihimizana na tushukuru sana katika miongozo ile kuna swala la maelekezo ambayo mkitoa mara kwa mara kwamba katika mipango yetu lazima afua za kudhibiti malaria zizingatiwe pia. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha nyingi katika hizi afua za kupambana na ugonjwa wa malaria kwa kushirikiana na wadau pia wa maendeleo. Tumekuwa na wadau wengi ambao wamekuwa wakiunga mkono serikali, Global Fund, lakini kuna wadau wengine watekelezaji wengi tu, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana hilo. Lakini kwa Dar es Salaam tunajua kuna maeneo ndani ya Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam hali ya maambukizi ya malaria Kwa kila watu 100 ni chini, ina watu wachache. Sasa huwezi kwenye asilimia, huwezi kusema chini ya mtu mmoja, lakini tunasema ni 0.7%. Lakini kwa asilimia ya Dar es Salaam ukigeuza hii kwenda kwenye namba kamili unakuta ni watu wengi. 1%, asilimia moja ya population ya idadi ya watu Dar es Salaam, ukisema uhesabu head count ni tofauti kabisa na asilimia 1 ya watu katika mkoa ambao labda una watu 900,000. Hiyo ndio tafsiri yangu. Kwa hiyo tusiseme kwa kuona hizi asilimia tukasema tuko chini, tuna hali nzuri. Sasa anayeugua basi akufona akiwa wewe, ni namna gani itakukosti kutofanya shughuli zako za kawaida? Kama ni mtumishi wa serikali kutokwenda kazini, kama ni mwanahabari kutoripoti taarifa zake, na familia, impact yake kwenye familia itakuwaje? Kwa hiyo tunaenda vizuri kwa Dar es Salaam, lakini kuna maeneo tumeambiwa Ilala ni almost inaenda asilimia 1.7 kama asilimia 2 katika kila watu 100, manake hii watu wawili, hizi ni estimate tu, ni makadirio, lakini hali si kwamba ni mzuri sana. Kigamboni tumwambia kidogo kuna hali mzuri ya hali ya maambukizi, lakini tunaposema wilaya bado kuna maeneo ambayo unaweza kukuta kuna maambukizi ya juu. Kwa mfano nimeambiwa Msongola Ilala katika kila watu 100 kuna watu 37 wanaugua malaria. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna pockets za watu ambazo wanaugua malaria. Kwenye upande wa Kigamboni kuna Tundwi. Hii ni positivity rate tu wale ambao wamepimwa. Inawezekana isiwakilishe taarifa za kwenye survey, lakini angalau inatupa picha. Karibu Kigamboni karibu asilimia 34. Kwa hiyo ni watu wengi, ni watu wengi sana ukitafsiri hii kwenye athari za kiuchumi, athari za watu kujiendesha katika shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo malaria ni kama wakati mwingine tumekuwa tukizungumza sana magonjwa mengine kana kwamba tumeisahau, lakini nenda katika hospitali zetu uone watoto wengi ambao wamelazwa kwa ajili ya ugonjwa wa malaria na complication na madhara ambayo yanatokana na ugonjwa wa malaria. Wengi unakuta wanakuwa na upungufu wa damu kwa watoto, upungufu wa sukari, kwenda pale watoto Muhimbili unakuta wengine wanapata degedege, wengine wanafariki kwa sababu ya malaria. Lakini nenda kwa mama wajawazito, athari yake, upungufu wa damu kwa mama wajawazito, na anavyoingia kwenye ujauzito akaenda kwenye hali ya kujifungua akiwa na hali ya upungufu wa damu, nayo inakuwa ni hatari sana kwake. Kwa hiyo ugonjwa wa malaria ni hatari kweli, hatari kiuchumi, hatari kwa afya ya mtu binafsi, lakini resources ambazo zingekuwa inatakiwa zipelekwe kwa ajili ya shughuli nyingine, miradi mingine ya maendeleo, standard gauge, miradi mingine ya maendeleo ya barabara, ujenzi wa madarasa, tunalazimika tuyapeleke kwenye malaria kwa sababu tu hatujawekeza na sasa kwenye mabadiliko ya tabia. Kwa maana uwekezaji, dawa, watumishi, vituo vya afya, tumekuwa tukiona Mama Samia Suluhu Hassan alivyowekeza. Sasa kikubwa ni sisi kwenda kuinstill ile culture ya mabadiliko ya tabia kwa wananchi. Wana jukumu kubwa sana. Unaweza tukatumia fedha ndogo sana kwenye afua za kinga kuliko tusubirie watu waugue na tukawekeza fedha nyingi kwenye afya tiba. Nilipewa tu jukumu la kuahirisha mafunzo haya. Haya mengine nilikuwa nachombeza chombeza, lengo lilikuwa ni kuahirisha, lakini najua wote tutakuwa kwenye maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa, yani taifa zima itazizima kwamba shughuli zote sasa za malaria kitaifa zinafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja, hapo sio mbali. Kwa hiyo tuwaalike wana Dar es Salaam wote kwamba tuwakaribishe kwenye maadhimisho haya ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa. Kwa hiyo viongozi wote wa kitaifa tutakuwa nao hapo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Naamini wanahabari mtaendelea kuwataarifu, lakini hata baada ya maadhimisho tuendelee kuwaomba washiriki muendelee kufikisha taarifa zile za afua mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa malaria kwa jamii. Nyie tayari ni mabalozi. Yaani kila mmoja hapa wakati anajitambulisha kama mwanahabari wa chombo fulani aongeze na cheo kingine hiko, balozi wa kupambana na malaria. Mnakubali huo balozi? Haya, baada ya machache nitamke kwamba semina yetu fupi ya waandishi wa habari juu ya kwanza mapambano dhidi ya afua za mapambano dhidi ya malaria, lakini pili juu ya taarifa ya tukio kubwa ambalo linaenda kutokea la maadhimisho ya siku ya malaria kitaifa ambayo itafanyika mkoa wa Dar es Salaam. Nimeyafunga rasmi, asanteni sana.